Bwana mzee wa kunyosha mambo vipi bwana?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo naenda.
Mambo yanaenda kama haendi unaenda mwenyewe.
E bwana, klabu yako imemleta kocha mpya. Kocha mpya ameweza kutambulishwa. E bwana, vipi?
Yule kocha kusema kweli kwa mimi simjui, sijawahi kumfuatilia, ila kutokana na profile yake jinsi wanavyomzungumzia na jinsi mwenyewe alivyojieleza, naamini ni kocha mzuri.
Aha.
Shida ni hii moja tu, klabu yangu itaweza kumletea wachezaji ambao manake wataendana na yeye, kwa sababu kocha mkubwa anahitaji wachezaji wakubwa, sio? Unaelewa? Sio wachezaji wa 200 200 analeta pale, afu mwisho wa siku tutamuona mbovu, tutamfukuza. Na wakati tunamfukuza, wakati huo malengo yanakuwa hayajatimia. Kwa hiyo rai yangu saizi kwa viongozi, kweli wameleta kocha ni mkubwa, kocha ambao manake ana historia yake ya kipekee, lakini wanahitajika manake wamletee wachezaji. Sio makocha wote waliopita Yanga walikuwa wabovu. Changamoto manake wachezaji ni wabovu, unakuta mwalimu aendani nao katika mfumo wake. Kwa hiyo yaani saizi ikaja wakati sahihi kabisa, ni wakati wa dirisha liko wazi, wasikilize yeye anataka nini na nini. Ndio maana hata wenzetu huko Ulaya huko wanawakabidhi kazi mameneja, wanawapa fungu mameneja, sema huku kwetu mfumo huo haupo, lakini kwa Yanga najua viongozi wana uweledi, kwa hiyo wanaweza wakafanya kitu kama hicho, kumsikiliza yeye anahitaji mahitaji gani na wamletee mahitaji ambayo manake yanahitajika. Lakini wakisajili wachezaji ambao wameachwa na timu zao huko wameshindwa kufanya vizuri, waje wamalizie mpira wao hapo Yanga, basi mimi naamini kabisa hata tarehe 12 Simba anatufunga.
We bwana wewe. Tarehe 12?
Sio mbali anatufunga Simba. Sio mbali.
Kwa hiyo kocha sio kigezo.
Kocha sio kigezo. Kocha anakuwa mzuri, lakini kocha anahitaji rasilimali watu. Sio unaelewa? Kocha yoyote yule unatakiwa manake umletee rasilimali watu. Anaweza kawa mzuri kama hana watu ambao wanaweza kufanya nao kazi, basi ataonekana ni mbovu.
Unadhani Young Africans kubadilisha makocha kwao sio kazi? Hata kama kocha hajafungwa wanamuondoa. Unadhani shida iko wapi? Na utakuta anamuingiza kocha mwingine, kocha yule ambaye umemtoa ni nafuu kuliko huyo ambaye utakuta umemuingiza kwenye utendaji wake wa kazi.
Yaani shida manake wenyewe wanakuambia manake usipoziba ufa mwisho wa siku utajenga ukuta. Ndio Yanga kitu ambacho wanachokifanya. Shida iko kwa viongozi. Viongozi wanashindwa kuwaletea makocha wa wachezaji ambao manake wanaendana, kwa sababu Yanga mpaka wanaenda kumchukua yule pale tayari manake washajua kuwa anapenda wachezaji wa aina gani na anapenda kutumia mfumo wa aina gani. Sasa je, hao wachezaji wanakuwepo? Shida ya sisi hapa viongozi wetu hapa bora liende tu. Wewe ukija kocha wana timu ndio hiyo hapo hiyo, wachezaji wa 200 200, sukuma twende. Unataka kocha manake amfanye Kibwana awe mzuri. Hiyo kitu kinawezekanika?
Amfanye?
Kibwana awe mzuri. Yaani kocha yeye ndo amtengeneze Kibwana awe mzuri. Sio kocha amkute Kibwana yuko fiti ili aweze manake kumtumia katika majukumu yake. Kwa hiyo wakuta manake makocha anafelishwa na viongozi. Hawasajili manake wachezaji wenye viwango vya kucheza. Jamani, saizi tumeshapita, tumepita jamani. Level za kuchukua wachezaji wa 200 200 saizi tumeshapita sisi Simba na Yanga. Huo kweli lazima tuongee. Ili tunataka manake kuleta kombe hapa la Afrika, lazima manake tutoboke. Kama tukiwa wabaili hatuwezi kuleta kombe hapa, tutakaa tena hata miaka 100 hatuwezi kuleta. Lazima hela itoke, bajeti lazima iwe kubwa ndo tuweze kulibeba kombe lile. Ile kombe sio kimasiala masiala, watu wanawekeza mzigo. Kwa hiyo mimi yangu viongozi wanatakiwa manake wamsajilie wachezaji. Sio unaleta mchezaji manake anakuja kukaa benchi nini sasa manake professional. Yaani mchezaji anakuja kukaa benchi, yani anawekwa benchi na mzao. Yule Juba si mimi namuita hivyo hivyo atajua yeye mwenyewe. Si sasa kama vile kaja tu manake kule la bure tu Yanga pale saizi hapa tena wanakubaliana si amevunja mkataba na utasikia baadaye tena FIFA tunadaiwa yule Juba si kubwa si Juba si. Sasa tunaleta wachezaji ambao manake wakuja kukaa benchi. Alafu professional. Alafu wachezaji wenyewe ni 12 tu. Wachezaji 12 zinatakiwa 11 waingie kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi ile yangu kwa viongozi maana yake anatakiwa wasajili wachezaji wataoendana na yule kocha. Kocha profile yake mimi nimemuelewa. Ni profile kubwa. Wao wamletee watu wa kazi ili aweze kufanya kazi.
E bwana, Simba wana kocha kutoka Afrika ya Kusini kwa maana ya Steven Barker, lakini na nyinyi Young Africans Mna kocha kutoka Afrika ya Kusini, Mgithi, ambaye Mgiti anaitwa, ambaye ameweza kutambulishwa.
Ana jina gumu yule. Wewe hivyo hivyo tutalijua tu jina lake vizuri.
Mgithi.
Mgithi nini si sasa.
Jana nilifuatilia namna ambavyo anamtaja kule Afrika Kusini, anaitwa Mgiti, ndo wanavyomtaja Afrika ya Kusini. Amewahi kupita ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns Amazulu. Unadhani akiwepo ndani ya klabu ya Young Africans na Simba kuna Steven Barker, na tarehe 12 kuna mchezo wa Ngao ya Jamii, unadhani karata yako hapa unaitupa wapi, kwa mnyama Simba ama kwa Young Africans hii ambayo imepata kocha mpya?
Mimi niwe mwazi kwa sababu Steven Barker tayari manake yeye ana kikosi kashaka anacho. Umeona eh? Ana kikosi alafu tayari manake yeye sio mgeni wa dabi. Kashazicheza manake dabi sikosei, kama toka amefika yeye kama sio mbili tatu kazicheza dabi tatu.
Dabi tatu,
Umeona? Kwa hiyo sio mgeni yeye wa dabi. Ila huyu hapa huyu ndo anakuja hajui hata dabi hapa. Yaani maana kama kujua manake anasikia tu, lakini haijui dabi iko vipi. Kwa hiyo ukilinganisha manake kwa kocha kwa viwango kwa wakati huo natarajia kabisa manake Steven Barker lazima atashinda, kwa sababu yeye tayari manake ana ukomavu na hii ligi hapa na pamoja na dabi.
manake karata yako unaitupa kwa Simba bila bila kona kona.
Kwa Simba moja kwa moja. Bila kona kona. Sasa kwani hapa kuna wiki ngapi mpaka dabi?
Zibaki wiki chache sana.
Sasa yani leo hii utamhukumu akifungwa yule kocha, akifungwa na Yanga utamhukumu? Akifungwa na Simba utamhukumu? Huwezi kumhukumu. Ana muda mchache wa kujiandaa kuandaa timu. Kwanza timu inatakiwa isajili, aandae maandalizi ni muda mchache, alafu anakuja anakutana na dabi, anakutana na mechi kubwa. Kwa mimi nafikiri manake hiyo mechi kwa sisi wana Yanga wote tujiandae kisaikolojia, tusiweke matarajio makubwa, lolote litavyokuwa iwe, lakini ukiangalia kabisa kwa kumpa manake kwa ule mzani manake unaona kabisa kuwa Barker manake ana nafasi kubwa ya kushinda Steven Barker.
Unadhani Simba wana mapungufu gani kuelekea dirisha hili la usajili? Nini wakifanya Simba kuhakikisha kwamba wanatengeneza kikosi imara ambacho kinaweza kikaleta ushindani mkubwa zaidi ndani ya ligi kuu na hatimaye pengine kufikia malengo yao ambayo wameyasaka kwa muda mrefu, kwa maana ya kutwaa ama kuchukua ama kushinda taji la ligi ya mabingwa barani Afrika?
Simba siwezi kusema Simba pale eti kwa sababu manake anafanya vizuri katika ligi yetu ndo tuseme manake pale tayari inajitosheleza, tutakuwa ni uongo, tutakuwa ni unafiki. Au ni wenyewe labda wakisema bwana eti hapa sisi tayari tupo kamili, bado mapungufu yapo. Kila namba pale unaona kabisa inahitaji mbadala, kila namba inahitaji mbadala. Yaani kuna maingizo ambayo machache. Ukizungumzia upande ambao wa manake wa forward, Simba inahitaji forward wasiopungua kama wawili. Yaani hiyo ni lazima, sio hiari wala nini yani. Hata wenyewe nadhani manake wanajua. Ukija huku fullback manake anahitajika fullback mmoja ambao kumsaidia Kapombe. Hiyo ni lazima, sio hiari. Kwa sababu Kapombe kashatumikia Simba muda mrefu na kadri siku zinavyozidi kwenda umri unakuwa unakwenda, kwa hiyo hata yeye mwenyewe ile energy yake manake inakuwa inapungua. Kwa hiyo anahitaji mtu wa kazi pale wa kumsaidia Kapombe. Ukizungumzia tena huku kushoto vile vile, huwezi ukasema eti manake ukaniambia manake Kibabage kwa sababu yuko fresh na Mligo basi inatosha. Hapana. Kunahitaji nako nguvu kule upande wa kushoto. Kwa katikati naona hakuna shida. Kwa beki katikati hamna shida, kwa sababu wale waliokuwepo na hata ambao manake wanaopata injury wanaokuja wanafanya vizuri manake. Kwa katikati mimi sioni kama kuna shida. Kiungo vile vile, viungo Simba nao wa kutosha, wana utajiri wa viungo wengi sana. Labda yani ikiwapendeza wanaweza kaongeza mmoja. Kwa hiyo wana maingizo ambayo manake ni machache machache. Mimi siwezi kuwafungulia kii kabisa, yani kodi zao nikawafungulia mimi hapo zikaja kuniadhibu tarehe 12 kama maingizo haya.
Lakini umeshasema tayari.
Ndio hivyo yani, unajua bwana, ukiwa msema ukweli ndio shida hiyo. Hata manake kitu ambacho haitakiwi ukiseme unakisema. Shida ukiwa msema ukweli ndio tatizo hilo. Ila maingizo ya kuingiza Simba wanayo ambao lakini ni machache ambao manake yataweza manake kulipea manake kwa mbadala mwingine, ndio maingizo aliyokuwa nao, lakini kwa timu kiujumla iko fresh.
Simba bwana wanakwenda kushiriki michuano ya Kagame na bila shaka pengine ni kuweka maandalizi zaidi ya msimu ujao, na pengine wanaweza pengine wakatumia fursa hiyo kuwapima wachezaji wapya ambao watakuwa wamewaingiza kwenye dirisha la usajili. Unadhani Young Africans haija haijathibitisha wala haijawa kwenye orodha ya vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya Kagame. Unadhani pengine Young Africans wangetumia fursa hii ingewasaidia?
Kwanza mimi nilishangaa sana na mpaka saa hizi manake viongozi wamekaa kimya, wameshindwa manake, kwa sababu pre-season safari hii manake itakuwa hakuna. Kwa kifupi, kulingana manake na muda uwezo ukaweka pre-season ya aina yoyote ile. Kwa hiyo mimi nilitarajia manake haya mashindano yangekuwa manake ni sehemu ambayo manake ya kocha yeye mwenyewe kuangalia nani anafaa na nani hafai na nani aingize, kwa sababu haya mashindano yataisha manake kabla dirisha lijafungwa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana manake kukielewa kikosi. Kwa hiyo nimeshangaa viongozi mpaka dakika hii hawajathibitisha kuwa wao wanashiriki. Siwezi kujua labda wana mipango mingine tofauti, maana Yanga mipango mingine iko tofauti. Unaweza ukashangaa labda wana pre-season nyingine ambao wanaweza kaenda kuifanya labda South Africa kama tulivyozoeaga misimu mingine iliyopita, labda kuna mahali wanaweza kwenda. Hayo ni mambo ambayo viongozi, lakini kwa mimi nilitamani kuwa manake wangeenda nao kushiriki Kagame, kwani ingekuwa ni kipimo tosha cha kuelekea katika manake msimu mwingine ambao wa ligi.
Bwana, manake kwa kauli yako manake unaona kama Young Africans haijatimiza wajibu wake kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Ya, nasema hivyo kwa sababu mpaka saa hizi hatujapata taarifa aina yoyote kuwa nini ambacho wao watachokifanya, maana yani maandalizi yao yako vipi? Kwa sababu Simba, nampongeza Simba, ameliangalia hilo, ameona kuwa ile ndio aitumie kama pre-season ambayo yeye kwake manake itamsaidia manake kuangalia kikosi chake, kwa sababu kule ni timu ambayo japokuwa manake sio timu ambazo ni daraja ambalo litakuwa la Simba, lakini itamsaidia Kujipima, yeye itamsaidia kwa sababu kuna wakati mwingine manake pre-season haihitaji mechi ngumu, unahitaji mechi ambazo za kawaida kuweza kujiweka sawa na ligi ambayo inapokuja.
Kujipima manake. Unatoa ujumbe gani kwa mashabiki wa Simba wanapoendelea kuweka maandalizi yao kwa ajili ya msimu ujao? Na ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema tarehe 12 kocha wa Young Africans anaweza akadhalilika na Young Africans wakapandwa na hasira wakamtimua.
Kumtimua mimi siwezi nikashabikia kwa hilo la kusema kuwa kocha kama atafungwa na Simba basi afukuzwe, hapo hapana, kwa sababu yani itakuwa kama yake tunamuonea sasa. Amekuja tu na bahati mbaya amekutana na dabi, kwa hiyo hata kama atafungwa, yani lolote litatokea, basi tujiandae kisaikolojia, mashabiki tukubaliane, manake unajua hata wenzetu tumewatesa vya kutosha, wameteseka sana katika misimu ambayo ya nyuma. Kwa hiyo ikitokea kama manake kama hivyo na wao wananani, kwa sababu sisi ni kula na doto, huwa manake tunapokezana manake vijiti. Wewe angalia hata huko kihistoria nyuma huko unaona kabisa kuwa huwa tunapokezana. Unamtawala mwenzie, nafika hatua na yeye anatafuta dawa yako, anaipata, anakutawala hivyo hivyo, na wewe unafika mwisho unasema sasa hapa basi, kwa sababu Simba hapa alipofikia saizi ameshasema basi mimi kufungwa na Yanga. Ushaelewa? Kwa hiyo hakuna njia nyingine ambayo Simba yeye manake anaitaka zaidi manake ya kumpasua Yanga tu. Ameshasema basi mimi kufungwa na Yanga. So unaelewa, mtu akishasema basi huwa anajizatiti kwa kila kitu. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga tujiandae, tusije tukamfukuza kocha wakati ndo kwanza tumemsajili.
Kwa kocha stahili kufukuza
Itakuwa ni aibu. Hawezi kufukuzwa kwa ajili ya hiyo dabi.
hata akifunga goli 5.
Hata afungwe 10. Hawezi kufukuzwa. Atamfukuza huyo kiongozi, akili zake zitakuwa hazifanyi kazi. Au mashabiki watasema kocha afukuzwe, wewe akili zao zitakuwa hazifanyi kazi. Hao sio watu wa mpira.
We bwana we.
Mimi nakwambia kweli.
Unajua kufungwa na mnyama si mchezo.
Ni kweli inauma, lakini mbona wao walikuwa tunawafunga?
Na Simba alikuwa wavumilii.
Simba alikuwa anavumilia, mbona walimvumilia nani Pedo?
Robertinho,
Fadu.
Fadlu Davids. Bila shaka labda kwa sababu alifanya mafanikio ya alikuwa anafungwa
Kwani Fadu anakuja si mechi yake kwanza naye alikutana na Ngao au mbona Simba hawakumfukuza?
kwa wenye
Na akapigwa tena. Mbona hakumfukuza? Kwa hiyo huo utakuwa ni ushamba wakifanya hivyo. Hawezi kufukuzwa, yani kwa mimi manake na yani ninavyoelewa manake mpira manake unavyotakiwa uwe. Uwezi ukamfukuza kocha kwa sababu eti kafungwa na mechi na Simba.
Bwana, mimi nikushukuru mzee wa kunyoosha, nikutakieni kila laheri kwenye maandalizi ya mchezo wa tarehe 12, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu, Simba dhidi ya Young Africans.
Asante sana, usiomtaka kaja. Usiomtaka kaja.
Bwana, mbona namaliza na msemo?
Haina jinsi sasa, usiomtaka kaja. Mimi Simba sitamani kukutana naye kwa hivi karibuni karibu.
Kwa nini?
Sitamani kukutana naye kwa sababu Simba kashasema kufungwa basi. Kufungwa na Yanga basi. Kwa hiyo mimi sitamani kabisa kukutana naye kabisa.
Kwa mnyama namuogopa.
Vibaya sana. Yaani katika mimi naongea ukweli. Yaani katika mtu ambaye maana namuogopa mnyama mimi. Mimi namuogopa kwa kweli. Simba kweli yani timu anayo na kocha anaye.
Timu anayo na kocha anaye.
Kwa ukija kwenye mfumo
Ngoja tuone tarehe 12.
Bwana, shukrani sana.
Asante.